Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Kama tulivyozungumza, hizo dawa waliopata awamu ya kwanza mkazifanyie kazi. Hiyo kazi hasa kina mama, hizo dawa matatizo ya watoto na chango vitaisha. Msipake sijui. Mimi nakushangaeni, mtu unaamka asubuhi na shilingi 2000 unaenda kununua matembele wakati umepanda maua. Badilisha mpango. Weka matembele, weka mchicha, weka spinach, majani maboga, kisamvu. Hizo ndio dawa. Sio wanaume wanarudi majumbani na kwa hivyo, hapana. Sasa baada ya kupata hizo dawa ambazo zina nguvu, dawa ambazo kila mtu zinamfanya aonekane na yeye ni mtu kwenye watu. Nyinyi wafanya biashara ndogo ndogo, hizo dawa zinawatosha kwa sasa hivi. Mama umesema unapika vitumbua. Hakuna kitu kibiashara ambayo inatoka kwa haraka kama vitumbua. Ukipika vitumbua, maandazi yatasubiri, chapati itasubiri, miogo itasubiri, vitu vyote hivi mpaka vitumbua viishe. Na ndio maana vitumbua ni mara chache sana kulia supu. Mtu supu atalia maandazi, atalia chapati. Nimesemaje hapa?
Maandazi atalia chapati.
Hivyo. Lakini kitumbua lazima urelax. Kitumbua kama mkate wa kumimina. Ukila kitumbua unajisikia hapa nakula wali. Ukila na maharage, vitumbua na maharage ni zaidi ya zege. Hiyo ni kwa ajili ya nyinyi tu kina mama na kupendezesha ndoa. Sasa tukiacha huko na kwenda kwenye babu kubwa. Nimesemaje?
Babu kubwa.
Hiyo babu kubwa sasa ina maajabu. Hivi ni vijiti vitatu. Vijiti vitatu hivi vina historia kubwa sana. Mwaka 1961 ulichomoka mkono baharini kuonyesha ishara vidole vitatu. Sijui mnanielewa? Vidole vitatu hivi vilivyochomoza wakaitwa waganga kwa waganga waende wakavitoe. Waganga walifanya, walipiga nyanga, kulia aliyetetela kilia bundi uchulo, wote walifeli. Lakini nilipoitwa mimi, nilipoviona vile vidole vitatu, kwanza nikafanya heshima ipasavyo. Kwanza nikapiga magoti. Nikapiga nini?
Magoti.
Kisha nikasikitika. Hebu tusikitike. Hii ishara ya nini? Ya kukataa. Kikafunga kidole kimoja. Vikabakia vingapi? Nikakataa tena, kataeni. Kikafunga, kikabaki hichi. Mnajua maana yake? Mnajua maana yake? Maana yake duniani hakuna siri ya watu watatu. Siri ya mtu huyu na siri ya vijiti hivi vitatu navijua mimi, there is no another. Watu wote duniani matajiri, watu wote duniani matajiri, magenius walipitia hapa. Nikitaja hii miti watu wote mtanishangaa actually, lakini siwezi kuitaja ila nitauza kwa bei nafuu. Miti hii mnamjua Bill Gates, mtu wa kwanza kutengeneza network Y2K, ndo mimi kiboko, mnanijua miaka ile Y2K ndo huyu Bill Gates. Mpaka watu wakawa wanataka kwa sababu ya vijiti hivi. Alikuwa ni maisha magumu. Unajua Bill Gates alikuwa anatengeneza mabetri. Alikuwa anatengeneza mabetri ya saa. Yale ukimeza akili zinaweka kama panado yale. Alikuwa anatengeneza Bill Gates. Lakini siku hiyo nimepita Italian, nimemkuta nikahao. Akaniambia mimi jina langu naitwa Gates. Nikamwambia kweli wewe Gates, lakini hauna Bill Gates, ili watu wafungue hilo gate waone huyo bilionea. Maana yake Bill Gates ni jina kalinunua, ile Bill maana yake ni bilionea. Asante. Bill maana yake ni bilionea. Bilionea ambaye yeye anajijua, akaona ili ajiite bilionea lazima ajiwekee utawala, akaweka Gates. Majina haya anayalipia kama plate number ya gari. Mtu anaandika basi gari yake. Nikamwambia njoo. Take this. For what? Nikamwambia go washing. Akachukua. Mara ya kwanza alichokosea, alienda kuoga na bomba la mvua. Yaani kachukua vijiti, kaviweka juu akaoga. Vikadondoka. Nikamwambia umefeli, umefeli. Nikamwambia chukua vijiti hivi, tia kwenye maji, kunja ngumi, kusanya nguvu zako na pumzi, ingiza, zungusha, zungumza. Akaanza kusema I need to make the Bill Gates, I need more the money, I need everything, I need dunia ijue famous, everything. Nani asimjue Bill Gates? Nani amjui Bill Gates? Kwa sababu ya hivi vijiti. Hivi vijiti vinaongeza cheo. Kuna mtu alipigwa chini, alikuwa anashona viatu. Yaani bosi akitoka na huko akifika anaweka mguu anaosha. Nikampa hivi vijiti. Sasa hivi huyu hapo bosi mwenyewe kicha mtu, bosi kampa madaraka yote. Bosi anaangalia account tu. Vijiti hivi. Mwanamke aliachika na wanaume 10, akafanya kama masiara, tena sikumuuzia, alivishika tu, nataka waume zangu anirudie. Wote 10 wamempiga simu kwa wakati mmoja wanamtaka. Mwanamke nijifanyeje? Vijiti, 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 vijiti vitatu tu. Mwanamke mwingine alikuwa sura yake kama akagongwa na treni, lakini alivitumia vijiti hivi. Huyu hapo Wema Sepetu. Kila mtu amekuwa trending. Lakini maisha ya mapito.
Vijiti, vijiti, lakini atasaidiwa na Diamond kwa sababu ndo mtu wa kwanza. The first name of Diamond kumfahamu, tumemjua kwa wema. Atamsaidia. Sio mchawi ya fadhila Diamond, ni vijiti. Hata huyo Diamond mwenyewe isingesimama Wasafi thamana na hii. Nipe mkono serikali na pia uniwezi kwa vijiti hivi. You know me what I'm saying? Sasa nisiongee sana, maneno mengi ni sumu, machache ndio dawa. Nafikiri I know everybody here. So hivi vijiti kwa mara ya kwanza Marekani ilivuta dola 5,000. Sasa na bilioni 18 za Kitanzania. Hivi mnajua kama sasa hivi mimi benki yangu imefungwa, sitaki kuingiza hela? Kwa sababu pesa zinamwagika. Wafanyakazi wote wa mabenki mpaka wanachukua mabenki kutoka masehemu mengine wanafanya kazi za kuzifagia. Dakika 10 zimeingia. Dakika 10 zimeingia mpaka sasa watu wamekaa wanasubiria. Zikidondoka wanakusanya, zikidondoka wanakusanya. Wakanipigia simu, bwana, sasa hivi pesa zako basi tembea mwenyewe. Mimi kama mnaniteka mimi, mmevuna mlichokipanda. Mimi mkiniteka mimi, majambazi wote wanakuwa matajiri kwa sababu ya mimi. Ndio maana sitaki kutembea na bodyguard, watanijua mimi nani, kwa sababu kujichoresha. Sasa kwa sababu nyinyi ndugu zangu wa ubani, nyongo mkalia hini lahaba na nyongo figo na mgongo, nitawauzia kwa watu wenye matatizo. Pesa ya kwanza kwa Kitanzania nitauza hii hapa hii 80,000, kwa sababu vibakia vichache tu 80,000. Nataka niachane na hii biashara. 80,000 ya mkoba, 150,000 vijiti.
80.
Kama mtu yupo tayari sasa hivi hivi hapa vitatu.
Mimi hapa.
Chukue.
80,000 tu.
80,000 tu. Mtoto mdogo. Vizuri kwa pita tatu wakubwa, mtu mpaka anazeeka hajajenga hata chumba kimoja, afu ana watoto. Afu wanangu hawanisaidii.
Ngozi hapa.
Asante bwana.
Mimi nataka ya ngapi hiyo?
8 kamili mimi.
80 eh?
Sawa. Sawa. Sasa jamani, nibaki na kimoja jamani. Nibaki na kimoja. Kaka, unaonekana umetoka kisakoni wewe. Unavyoonekana umetoka kuumwa. Na nataka nikufanye kama Bill Gates. Yaani wewe ndo tunaonana na nataka nibadilishe maisha yako. Sasa kibakia kimoja tu, badilisha maisha na wewe. Kishike tu. Nipe hela. Nipe hela ukabadilishe maisha yako. Nimemtunuku, nimemtunuku jamani, nimemtunuku.
Mimi sina hela.
Hauna hela vipi naye mwanaume?
Ndio, pesa 80,000 mimi sina.
Una shilingi ngapi?
Na 2,000 tu.
2,000. Ongeza basi kidogo.
Takuongopea mwenzangu.
Kwa hali yako unavyoonekana kwa nigee 2,000.
Sababu nimetoka Kisakoni jana tu.
Basi ukana na chale nyingi, nigee 2,000 yako. Sijui nini kilikuwa kinakusumbua. Sijui mke wa mtu. Sasa ndugu zangu, dawa nimemaliza. Sitaki niwachoshe. Ila tu kinachotakiwa kufanyika kwa sasa hivi, natoa tu ushauri wa bure. Muwapende familia zenu, muishi vizuri. Sawa sawa jamani. Wale waliochukua dawa mkazifanye dawa kama nilivyoelekeza. Mimi nafikiri naomba tuende sasa tukafanye majukumu mengine ya kitaifa, sawa eh? Tunahitaji kulipa kodi. Wewe utaenda kuoga hizo dawa. Utakunja ngumi kama Bill Gates, utataja unataka kuwa nani. Ukitaja kuwa mfanyakazi wa ndani, baba wa Arabuni, unakabidhiwa mzee mate hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Ndo mbosi wako huyo. Sawa? Maana sio tu madada mnapata kazi Arabuni, mchunguze mawakala wengi sasa hivi. Huko unapigika peke yako kwa passport unachukua, nenda mdogo wangu. Nimekutunuku. Nendeni jamaa, mnaweza mkaenda.
Samahani kiongozi.
Ndio.
Sasa ila hujanipa masharti yake.
Ah, sawa. Ah bana, masharti yake unakunja ngumi. Unanuia maneno yako yote unayoyataka. Unaingiza mkono, unazungusha kwenye maji, alafu unaoga. Hivyo tu umemaliza kila kitu.
Una uhakika kabisa hii nitafanikiwa hii?
Yaani sifiche uongo. Wewe sikuli, utapiga kazi mpaka basi.
Mimi nataka nipandishwe cheo unajua.
Ndio, wewe kule hautabeba tena mambo mizigo kutoka kwenye magari yale. Utakuwa wewe ndo gari yako, utakuwa supervisor.
Sasa mimi sio kuli. Mimi si kwamba mimi ni mwanajeshi. Kwa kuna nafasi nagombania pale ya ukamanda kwenda juu pale, mambo ya umeja. Ndio maana nikwambia hii dawa unaonigia mimi nitatoboa. Nitapanda cheo kweli? Au?
Siku nini hawavai nguo zao wajulikane kwamba mimi nani, mimi nani, mambo yaishe. Hivi samani, wakati tunazungumza nilikutajia naishi wapi?
Si mtangomano?
Nyumba namba ngapi?
39.
Ah! Mimi nina matatizo gani mimi?
Hii kwa kutokota majini mizizi ovyo ovyo ndio kana nichanganya akili. Natoa siri zangu za ndani tena.
Sasa namba simu unayo umenigea tayari.
Namba ya simu.
Na nikakwambia ndani ya miezi miwili nitakutafuta baada ya kutumia hii dawa. So tunafanyaje sasa mzee? Basi nitaenda kutumia hii.
Hem, subiri kwa usini kutumia hiyo, usini kutumia. Hebu hela weka huko.
Eh?
Hivi shika huko. Shika. Shika tu usiogope. Hebu hesabu hiyo hela kwanza bei gani?
2, 3, 4, 5, 6, 7 na hii 8.
Sawa. Si ndio unanipa?
Eh, nimekuwa 80,000.
Sawa, nige hivi vijiti.
Ah. Sasa nini mimi umeniuzia?
Bwana brother, sikiza nikwambie. Hivi vijiti sikushauri. Sikushauri lolote, wewe mwenyewe mkubwa tu. Wewe mwenyewe elewa tu mambo ya kibinadamu yanavyoenda.
Ah, kwa hiyo ni umenigea pesa kwa nikatumia na hivi nikatumia, si ndio?
Pesa yako hii ni pesa yako, nimekurudishia halali kabisa.
Eh.
Ila hivi vijiti usiende kuvitumia, mimi navijua mwenyewe.
Ah, sasa kwani usinitumie na kati mimi nataka nakwambia nataka nipande cheo.
Brother, kwani hapa wapi?
Hapa si Dar es Salaam.
Dar es Salaam nini?
Akili.
Hey, nguvu acha kijijini kukata miti, sijui kutungoa visiki acha. Huko hapa nimetumia tu akili ya kazi brother. Kuwa na akili. Kuwa na akili. Wewe lete vijiti.
Kwa hivi
Wewe acha kwanza vijiti, acha kwanza. Wewe kafanya shughuli zako za kijeshi.
sasa mimi nataka hiyo dawa rafiki yangu.
Ah, hii dawa sasa haiwezi kupatikana.
Hebu subiri kwanza.
Kuwa mwelewa basi.
Mimi nataka kupanda cheo sasa.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.